Sina gari la kwangu, nyinyi mnanunuaje ya kwenu? Msiwe vichwa ngumu. Niliwaombea hapa na warekebisha hapa tena na watuma kutoka hapa. Hizi pesa zitaisha, hatuendi nazo popote. Mbinguni tutaenda, nafsi ndio itaenda, si pesa. Wewe utasimamishaje gari kubwa mahali kanisa ni mabati? Itawezekana kweli?
Haiwezekani.
Hiyo ni haki?
Si haki.
Uliona nikifanya hivyo nikiwa Keropos?
Hapana.
Hao watu wanaokuambia utumie pesa za kanisa walikupaka mafuta? Si mara nyingi ninawaambia huwa nakataa watu wakiniongoza vibaya sababu hawakunipaka mafuta. Kweli mtoto wangu, ile kanisa la mabati na hii gari, hii ni haki kweli? Ni haki kweli mtoto wangu? Na floor haina simiti?
Si haki.
Ni haki kweli?
Si haki.
Sina nyumba kwetu mahali nimezaliwa, sina. Sina hata kiatu kwetu.
Kwa ujumla naunga mkono hiyo klipu, napongeza sana, nasema huyu ni mwanaume. Kwa hii klipu inaonyesha huyu ni mwanaume. Sitaki tujaji kwa habari ya mambo mengine, lakini kwa hii klipu imetafsiri jambo pana sana. Hata kama kuna baadhi ya mambo anaweza akaendesha Pastor Ezekiel Odero, watu wanaweza wasiyaelewe, lakini hii tu klipu moja inaweza ikatafsiri hata yale mambo mengine anayoendesha Pastor Ezekiel Odero, kwamba nayo pengine hata kama hatujaelewa nia yake yaweza kuwa njema, lakini kupitia hii klipu ya kukemea wachungaji walio chini yake, anawakemea kwa kutumia vibaya hela za kanisa. Huo ndo ukweli, na maandiko ametutaka tuwe hivyo. Soma katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu ile sura ya 10 mstari wa 11, anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sio mchungaji mwema hupata magari na kuishi maisha ya kifahari kwa njia ya kondoo. Yohana 10 mstari wa 11. Mchungaji mwema inasema hivyo kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haisemi mchungaji mwema hupata magari makali kupitia kondoo. Mchungaji mwema hujenga magorofa kupitia kondoo. Haisemi hivyo, bali inasema kwamba mchungaji mwema huuza vitu alivyonavyo kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema huuza gari alilonalo kwa ajili ya kondoo. Kwenye hiyo clip ya Pastor Ezekiel Odero anajaribu kuongelea, anawauliza waumini wake. Kuna mmoja kati ya waumini wake ambao sasa amekuwa naye ni mchungaji, anafahamu Pastor Ezekiel alikotoka. Kamuuliza kwamba unakumbuka mimi nilivyokuwa naanza huduma? Unakumbuka nilikuwa na gari fulani? Yule muumini, isikilize hiyo clip. Yule muumini akasema ndio. Pastor Ezekiel Odero akasema kwamba ile gari niliuza ili nihakikishe naweka vizuri mazingira ya kanisa ili watu wamwabudu Mungu vizuri. Tunapata mahali pazuri pa kuabudiwa, pa kuabudia. Ina maana Pastor Ezekiel Odero aliuza gari lake ili apate mahali pa watu kuabudu. Huyo ndo mchungaji mwema. Na yule mtu anahakikisha, anasema kweli kweli, mtu wa Mungu uliuza gari ili tupate mahali pa kuabudia. Halafu baada ya kuuza gari, Pastor Ezekiel Odero alianza kutembea kwa mguu kwenda kanisani. Huyo ndo mchungaji mwema. Angalia utofauti wa manabii ambao ni wa uongo na wako wazi kwamba ni wa uongo, wako wazi kabisa. Manabii wa uongo wao ni kweli wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza chumvi, na akipata mali kupitia vile vitu alivyokusanya kwa kuuza maji, chumvi, vitambaa, maandazi ya upako, si mwingine anauza mchele wa upako, wengine wanauza asali ya upako, wengine wanauza maziwa ya upako, wengine wanauza keki za upako. Wakishakusanya hizo mali na akawa na mali nyingi, zile mali anaandikisha kwa jina lake binafsi, haandiki kwamba ni taasisi fulani. Mali anazokusanya haziweki chini ya taasisi fulani, Anaziandikisha kwa jina lake kuonyesha huyu ni tapeli. Lakini yeye huyu Pastor Ezekiel Odero huyu yeye, kwa namna chache ambayo nimejaribu kufuatilia, ambayo sitataka tujaji sana kwa habari ya mambo mengine, ila kwa haya ambayo naona ni mema, nimeona niunge mkono, kwa mengine sijui. Na jambo lolote jema linatakiwa kuliunga mkono mbele ya watu wote kwa nguvu zote. Huyu Pastor Ezekiel Odero yeye pamoja na mimali yote alionayo, mishule, mihoteli alionayo na mimali yote alionayo, hajaandika mali hata moja, hazijaandikwa kwa jina lake. Maana yake huyu pasta akifa, watoto wake hawatarithi kitu, watarithi Bwana. Ni kweli kuna mafundisho anaweza kufundisha huyu mchungaji, unaweza usielewe, lakini hakuna mhubiri unayeweza kumwelewa kila kitu. Huwezi wewe ukamwelewa mhubiri kila neno analosema. Huwezi ukamwelewa mhubiri, utamwelewa kwa nia yake na impact na tija na outcomes ya vile vitu atakavyokuwa anavifanya. Wewe huwezi ukanielewa mimi kwa kila kitu, hata nijipambanue kwako kwamba mimi ndo mkweli kuliko wote, hautanielewa kila kitu. Huu Pastor Ezekiel hakuna mali aliyoandika kwa jina lake. Ile mihoteli yote imeandikwa kwa jina la taasisi, ile minanili yote alionao mikanisa, mali zote zimeandikwa kwa jina la taasisi. Kwa hiyo vitu vyote vya huyu pasta anasema viko chini ya kanisa, au kifupi anasema viko chini, ni vya Bwana, ni vya Mungu. Na yeye kitu kikubwa anachokisema, anasema kwamba mimi watoto wangu watarithi nyota, watoto wangu hawatarithi haya mahoteli, watoto wangu hawatarithi haya mali, watoto wangu watarithi nyota. Nyota hatafsiri kwamba nyota ni nyota hizi za wahuni ambao wanatumia mafundisho ya nyota kujipatia utajiri na kuandikisha mali kwa majina yao. Yeye huyu Pastor Ezekiel Odero anafundisha nyota kwa lugha ya neema au kipawa kitokacho kwa Mungu. Nyota kwa maana wokovu wenye kivutio ambao ukiwa na huo wokovu, kwa sababu wokovu ni nyota. Wokovu ni nyota ambayo ukiwa nayo hiyo, hata ukiwa jangwani utafanikiwa. Nyota, wokovu ni nyota. Soma katika kitabu cha Zaburi 1. Zaburi 1 ule mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye midhaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mtu huyo hatakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzao matunda kwa majira na nyakati, na jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Pale anaongelea mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki hatafanikiwa popote. Maanake huyu mtu anayejilinda haendi kwenye shauri la wenye dhambi, huyo mtu ndo mwenye nyota. Kwa hiyo nyota, kwa tafsiri hiyo, ukisoma mafundisho ya nyota ni mabaya kwa nia, sio kwa tafsiri ya na lengo la mtu anayekuwa akifundisha. Mafundisho ya nyota sio mabaya, mbaya ni nia. Unafundisha hivyo ili ukusanye pesa. Yaani kila fundisho ni baya, inategemea una nia gani kufundisha hicho. Una nia pengine ya kukusanya mali ili ukaishi maisha ya kifahari kupitia hayo mafundisho ya nyota. Lakini kama unafundisha nyota kwamba ni namna fulani ya maisha masafi yatakayokufanya upendwe na kukubaliwa na mtu, kwa sababu maisha ya utakatifu ni maisha ya nyota. Hayo maisha ya utakatifu ndo aliyoishi Yesu, ambao nyota yake alipozaliwa ilionekana. Nyota ya utakatifu mamajusi waliiona tokea mashariki, waliona nyota ya utakatifu. Nyota ya Yusufu ilionekana. Nyota ya Yusufu ilionekana. Yusufu, nyota ni utakatifu, nyota ni haki, nyota. Tuseme nini mwe? Tuseme nini? Mi nikiwa namaliza niseme tu tuachane na mafundisho ya nyota huko, tuachane.
Yasikuchanganye hayo, angalia tu nia. Unafundisha mafundisho ya nyota, umejipatia mali na kuandikisha kwa jina lako. Hilo ndo tatizo, sababu ulifundisha ili upate utajiri. Wako watu walifundisha kujitoa, umaskini, utakatifu, na wengine hatuwezi kuwataja. Wengine wako Tanzania hapa hapa, wamehubiri utakatifu, wamehubiri vitambaa, wamehubiri, wamesimamia vitambaa, utakatifu. Na mimi ndo nimetokea huko. Wanahubiri utakatifu, wanahubiri vitambaa, wanahubiri sijui migauni mirefu, wanahubiri sijui zaka, ndo lete zaka kamili, bila zaka utaingia mbinguni. Yule pasa, yule askofu amejikusanyia mimali, na serikali ilienda kumkagua ikakuta, sijui hizo taarifa ni za kweli au ni za uongo, lakini ikakuta ule mchungaji amekusanya miela, wengine wanasema amekusanya miela kwenye majaba, kila mmoja anaongea lake, kama ni kweli au ni uongo hatujui, ila tunajiuliza kama ni uongo, kwa nini huyo mchungaji asisimame kuweka sawa kwamba vile vitu mlivyoambiwa mtandaoni ni vya uongo? Kwa nini huyo askofu amekaa kimya? Kakaa kimya, pengine kwa sababu ni vya kweli. Sasa huyo mchungaji, huyo askofu hakuwahi kufundisha kuhusu nyota, alifundisha utakatifu, na kupitia hayo mafundisho yake amejikusanyia hiyo miela, amejikusanyia. Kumbe nia yake haikuwa njema. Kwa hiyo tatizo sio fundisho, tatizo ni nia. Unafundisha hivyo ili ujipatie nini? Ukaishi maisha ya kifahari. Hilo ndo tatizo na huo ndo ubaya. Sasa nikiwa namaliza niseme kwamba pamoja na yote anayofanya Ezekiel, Pastor Ezekiel wa Kenya, mimi sisemi kwamba anaenda kujiunga na kanisa lake, sisemi kwamba kila kitu anachofanya ni sawa, sisemi hakuna mtu ambaye unaweza kumuunga mkono kwa kila kitu. Hata mimi hapa huwezi ukaniunga mkono kwa kila kitu. Basi wakati wewe kichaa utaniungaje mkono kwa kila kitu? Huwezi ukaniamini mimi kila kitu, huwezi. Hakuna mwanadamu unayeweza kumpokea 100%. We kama tu Mungu umeshindwa kumwamini 100%, mwanadamu utamwaminije 100%? Kama Mungu tu umeshindwa kumwelewa 100%, mwanadamu utamwelewaje 100%? Kwa hiyo usitake kila mtu umwelewe kwa kila kitu. Elewa tu jambo moja, na hilo moja ukimwelewa, unga mkono kwa nguvu zako zote, na watu waone hilo alilofanya ni jema. Kwa hiyo tu niseme, mtu wa Mungu, hicho alichokifanya Pastor Ezekiel Odero wa Kenya, hicho kitu kinaonyesha huyu ni mwanaume, huyu ni mwamba. Hata kama kwa mambo mengine hatutaelewa, ila kwa hili jambo mi naunga mkono, napongeza sana, nasema mzee, endelea mbele, mzee, pambana kwa hayo mema, nenda mbele, kwa sababu huo ndo ukweli wa neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kujinyima kwa ajili ya kondoo. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kufunga na kukonda kwa ajili ya kondoo. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kukosa pa kulala kwa ajili ya kondoo. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kukosa mavazi kwa ajili ya kondoo. Na kondoo akishastawi, hapo una haki ya kukamua. Usikamue kondoo kama hawajashiba, usikamue kondoo kama hawajala, usikamue kondoo kama kondoo hawana maisha mazuri, hawana mahali pazuri pa kulala. We utakuwa muuaji wa kondoo. Kondoo anahangaika kutafuta hela, wanazitafuta kwa njia za panya, wanataka na kufa, ila mchungaji ukifika mbele ni kukamua tu. Kamua kondoo, anaumia, waumii. We unawaambia tu toa sadaka zinazouma. Huo ni uuaji wa kondoo. Yohana 10:11 anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sio mchungaji mwema hukusanya mali kufa na kupona kupitia kondoo na kwenda kuishi maisha ya kifahari. Kwa hiyo njia rahisi ya kujua huyu ni mchungaji mwema ni kuangalia kama aliwahi kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Angalia waasisi wa kanisa, mfano mwasisi wa kanisa la EAGT, Askofu Moses Kulola. Moses Kulola kuna wakati alikosa nguo, Lakini kondoo alitaka wastawi. Kuna wakati Moses Kulola aligawa nguo zake akawapa kondoo, akawapa washirika, akawapa wachungaji wasiokuwa na uwezo. Lakini leo hii maaskofu wanakamua kufa na kupona wachungaji wao. Mtu wa Mungu, huo sio utumishi. Utumishi ni kupoteza vyote ulivyo navyo kwa ajili ya kondoo. Utumishi ni kukubali kujitoa. Mwimba tenzi anasema kwamba Yesu umeniita, nami nakimbia na vyote nilivyo navyo naweka chini ya miguu yako. Yesu anasema mwimba tenzi anasema Yesu umeniita na vyote nilivyo navyo nakimbia naweka chini ya miguu yako. We mchungaji, kama umeitwa, unatakiwa vyote ulivyo navyo uweke chini ya miguu ya Yesu, uweke chini ya huduma hiyo, kondoo zako wanufaike. Labda tu kama tatizo litakuwa juu ya maaskofu, kwa sababu askofu akikuta unajitoa na ukistawi chini yake kwa katiba zao zilivyo, unakuta anasema mali zote ziko chini ya taasisi. Kwa hiyo mchungaji unaweza kuondolewa saa yoyote, zile mali zinakuwa chini ya askofu, ambao huo ni ukatili na uuaji, sio neno la Mungu. Mali zinatakiwa ziwe chini ya muasisi wa mahali husika, zisiwe chini ya taasisi ambayo haijahusika. Taasisi ni kweli imepigana, imefight, tumepata cheti, tumetambulikana serikalini, lakini sio tiketi na sio kigezo cha kufanya basi sisi tukienda ama tukitoka kwenye hiyo taasisi, kupitia hiyo taasisi tukaenda pembeni tukaanzisha huduma chini ya hiyo taasisi, basi mali zote tukipambana kwa jasho tukizipata, basi ziwe chini ya hiyo taasisi, iwe tunataka au hatutaki. Sio neno la Mungu hilo. Neno la Mungu inatakiwa watu wafanye kwa hiari yao. Na nikiwa namaliza niseme kwamba sikatai watu kutoa chochote, sikatai watumishi wa Mungu kulala pazuri, kulala kwenye hoteli nzuri, sikatai watumishi wa Mungu kutembelea magari mazuri, ila ninachokataa kuishi maisha ya kifahari wakati kanisani penyewe unapoabudia hapaeleweki, washirika wenyewe unaowakamua wanaishi maisha ya mateso. Hicho ndo ninachokataa. Lakini kondoo ukiwalisha wakashiba, ukatengenezea mahali pa malisho pakawa pazuri, hemani kanisani pakawa pazuri, hata kama watatoa chochote, waache watoe kwa mioyo yao ya kupenda, waache watoe kwa mioyo ya kukunjuka. Nimalizie kwa andiko linalosema kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo namuunga mkono na kupongeza sana hii clip ya Pastor Ezekiel Odero wa Kenya. Nasema mzee, big up sana mzee, pambana, ongera sana, endelea mbele, fanya makubwa na Bwana awe pamoja nawe. Hata kama wachungaji hawajapenda, maaskofu hawajapenda hiyo klipu, wachungaji hawajaipenda, hawajaelewa, ila hicho ulichofanya ni sahihi, ni chema. Endelea mbele, Mungu yu pamoja nawe. Go forward. Amen.